Miongoni mwa watu ambao wana mchango kwenye gemu yetu ya Bongo Flava Tanzania, huwezi kuacha kumtaja DJ Fetty. Tunaelewa wasanii wengi umepita kwake, kwa mfano Godzilla, kwenye safari yake ya muziki Fetty amemshika mkono, bila kusahau vile vile Rayvanny, hata siku ambayo alikuwa anazindua lebo yake alisema kabisa kwamba Fetty ni miongoni mwa watu ambao kwenye safari yake ya muziki wana mchango mkubwa sana. Hata kwenye ofisi yake pale ameweka picha ya DJ Fetty. Kwa hiyo ni mtu ambaye kiukweli baadhi ya wasanii wamepita kwenye mikono yake na anastahili vile vile pongezi kwa kuwashika mkono vijana, au sio? So leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, Fetty ameposti picha ya Anjella, msanii kutokea Konde Gang, na ambacho amekifanya hapa ni kumposti na kukubali uwezo wake na kumpa moyo na kumwombea akaze zaidi. Na kwenye posti hiyo Fetty ameandika "Your beautiful sweetheart", alafu akaweka alama za kopa, akamtagi Anjella, akamwambia keep shining, keep your head up, don't get distracted. Una uwezo mkubwa wa kuimba na utafikia ndoto zako kwa jitihada na uwezo wa Mungu pekee. Alafu akamalizia na kuweka hashtag tunapokosoa uumbaji wa Mungu tujaribu kuwaumba wa kwetu, alafu akaweka na alama za kushukuru. Kwa hiyo unaona kabisa Fetty kwa nafasi yake ameona uwezo wa Anjella, akaamua kupost picha yake na kuzungumza machache. Ameona uwezo ndani yake na kumpa moyo kwamba asiumbishwe pengine na hata na kauli mbaya za watu kwamba pengine huwezi fika popote, hauna uwezo wa kuimba. Tunaelewa katikati hapa kuna wakati mtandaoni iliibuka watu wengi sana wakimshambulia kwamba Anjella hana uwezo wa kuimba, uwezo wake ni mdogo na vitu kama hivyo. Unajua kama ni mtu mwingine hawezi vumilia mashambulizi ya watu mtandaoni, unaweza ukakata tamaa na ukashindwa kuendelea na safari yako. Kwa hiyo Fetty ametumia nafasi yake kama pengine alivyowasaidia wasanii wengi huko nyuma kimawazo, kucheza ngoma zao radio au kuwapa chochote kile, lakini pia leo ametumia nafasi hiyo kumpa moyo Anjella, unaona eh? Na hii post mpaka sasa hivi ina zaidi ya comments 190. Watu wengi sana wamekuja hapa kumpongeza Fetty kwa hiki ambacho amekifanya, na vile vile nimeona Anjella mwenyewe amekuja hapa kushukuru na kuandika thank you mama, akaweka alama ya kushukuru na alama ya kopa kwamba asante mama kwa kile ambacho pengine amemwandikia. Na wengi kabisa mashabiki wamekuja hapa wakampongeza Fetty kwa hiki ambacho amekifanya. Unajua kuna watu wanasema kama unaona uwezo wa mtu ndani yake msifie. Wakati ndio huu wa kumpa mtu moyo na kumwambia bwana, uwezo wako ni mkubwa, unaweza sana. Hakuna wakati mwingine ambao unaweza kumpa mtu nafasi ya kumshauri na kumsupport kwenye kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo Fetty ametumia muda huu vizuri kabisa, muda ambao Anjella bado ni msanii mchanga, bado ana muda mwingi wa kufanya muziki wake. Kwa hiyo ametumia nafasi hiyo kumpa moyo na kumshauri kwa hiki ambacho amekifanya. Nikuachie wewe uniambie una mtazamo gani kwa hiki ambacho Fetty amekifanya kumposti Anjella na kumwandikia maneno kama haya. Achia maoni yako tuweze kuona mtazamo wako ni nini. Lakini pia